Online TV.
Akasema ninakuomba wewe kwa sababu na wewe ni baba wa sasa hivi. Nikasema wilaya nitampa, na nataka natamka hapa, wenye kununa wanune, wenye kucheka wacheke, lakini Chalinze itakuwa wilaya mpya. Lakini inawezekana wanachalinze wasielewe kwamba ni nani alianza kuchokoza hili, na hasa unapochokozwa na mtoto ambaye alikuwa bosi wako, ni vigumu sana kukataa. Ni vigumu sana kukataa, kwa sababu utaanza kujiuliza, labda ameelezwa na bosi wangu, nenda ukamchokoze huyo. Msata oi, Chalinze oi. Ninafahamu Chalinze kuna changamoto ya maji ipo, na wala siwezi nikaikataa. Tumetenga bilioni 17 ili tusambaze maji katika maeneo yote. Hii kero ya maji ipo, na mradi tutakaotumia ni ule mradi wa Mlandizi Chalinze unaotekelezwa kwa gharama ya bilioni 17. Mambo yote huwezi ukayamaliza siku moja. Huku barabara unajenga, huku sijui unafanya nini. Hata Mungu alitumia siku 6 kuumba dunia, ya 7 akapumzika. Na huyo ni Mungu. Sembuse Magufuli kila kitu akimalize siku moja. Sembuse Ridhiwani amalize siku moja. Mipango hupangwa, na hata sisi tumeipanga kwenye ilani ya uchaguzi, kurasa 303 tumeyapanga kuyatekeleza. Na ndiyo maana nimekubali Chalinze iwe wilaya ili bajeti iongezeke. Bajeti ya wilaya ni tofauti na bajeti ya kata au kijiji. Mambo ya msingi yaje ili mambo ya juu yaje. Mjiandae maisha mazuri, wanachalinze watani zangu. Huyu Ridhiwani angekuwa ni wa chama kingine, haya yasingekuwepo. Na ndiyo maana leo nimezungumza pale Bagamoyo na hapa nazungumza kwa sababu nina uhakika labda nisichaguliwe urais, lakini kama nitachaguliwa Msata wewe. Kwa hiyo nataka niwaambie, yako matatizo katika jimbo hili hayakuletelezwa na Ridhiwani. Msimuhukumu Ridhiwani. Yako matatizo ya kitaifa. Sasa hivi tunajenga daraja pale kubwa Wami, na utamhukumu mbunge wa pale, lakini kuna ajali ngapi zimetokea pale? Wakati umefika wa kulipanua hilo daraja kwa sababu fedha ipo. Kwa hiyo na swala la kutatua swala la maji umefika wakati wake. Najua mna swala la kuombwa kituo cha afya, limeombwa pale Kiwangwa. Tutawapandishia kile kituo chao kiwe kituo cha afya ili hata operation ziwe zinafanyika pale. Lakini hata hapa niliwapa majengo yale, sifahamu mmeyatumia nini. Nayo ni kituo cha afya kimeshaanza kufanya. Hapo ndiyo tatizo ninaloliona mimi, kwa sababu nimetoa zaidi ya mwaka mzima kile kituo, nashangaa wapi pamekwama. Kwa hiyo Ridhiwani, na kuagiza, na hii nakupa mwisho mwezi huu, ndiyo tatizo langu mimi. Shughulikia waziri wa afya, unamfahamu, kituo hicho kianze kufanya kazi, na najua hilo litawezekana, na waziri anayehusika ananisikia, na katibu mkuu. Katibu mkuu yuko hapa, nilimuona kama anapita pita hapa. Profesa yuko wapi? Tumeyamaliza hapa hapa. Nasema uongo jamani? Zege halilali, si ndio? Au zege lilale, watani zangu? Kama yupo huyo katibu mkuu hapa, nije nimuagize hapa hapa. Sawa Ridhiwani? Kama hayupo basi mmfikishie salamu. Nataka ndani ya mwezi huu, leo ni tarehe ngapi? 19. Zimebaki siku 11.
Ndani ya mwezi huu au ameshakifungua hicho kituo na kiwe kituo cha afya, na ninasema iwe kweli. Sawa Ridhiwani, haiwezekani watu hawa wote wakitaka kutibiwa lazima waende kijiji cha Chalinze huko, sijui waende wapi. Hapana, hilo lazima, na mimi nawaomba ninyi mshughulikie. Lakini la pili, kuna masuala ya migogoro ya ardhi. Hii migogoro imekuwepo siku nyingi, palishawahi eneo hili kuuzwa lote, tumeanza kuishughulikia, na ndiyo maana kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa ndani ya hifadhi tumevirudisha ili viwe vijiji vya wananchi, na vijiji hivyo nimevitaja pale Bagamoyo na mheshimiwa mbunge anavijua. Tutaendelea kuishughulikia hiyo migogoro. Saa nyingine migogoro huwezi ukaimaliza, ni kama mtu na mke wako. Saa nyingine kuna mgogoro, siku nyingine hamna mgogoro, siku nyingine mapenzi moto moto, siku nyingine mnanuniana. Nasema uongo wazee? Nasema uongo? Kwa hiyo migogoro saa nyingine ni sehemu ya maisha, lakini hatutaki migogoro hii iendelee kuwepo. Ndio maana nimefurahi kunipitishia diwani wa CCM, mbunge wa CCM, kwa sababu hawa nina connection nao. Mungenichagulia wengine ni sawa na kuwa na tochi ya betri tatu ukaweka betri moja halafu mbili ukaweka magunzi, tochi haiwezi ikawaka. Ninyi mmenitangulizia betri mbili zote zinawaka, labda kama ni gunzi nitabaki mimi kuwa gunzi kama mtaamua. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Msata, tumejipanga kushughulikia kero za wananchi wa Chalinze na Msata kwa ujumla. Naomba mtuamini, tumejipanga kushughulikia matatizo haya. Kwa mfano, mna ombi la kupandisha hadhi ya zahanati ya Miono iliyojengwa na TANAPA, si ndio? Nayo inahitaji kupandishwa. Mkange, basi uje uniandikie yote ambayo unataka niyafanye mimi kwa upendeleo maalumu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba, najua kuna mgogoro wa kambi jina nini, nayajua mengi mengi, naomba muamini jimbo hili mimi ninaliheshimu mno. Naomba muamini, kuna wazee hapa, siwezi nikamwangusha mzee huyu, siwezi. Mimi mnaniona ni mzee sana, ananizidi miaka 10 na kitu. Ndiyo mili ilivyo mizuri ya Wakwere, huwa haizeeki haraka, lakini pia wana rangi nzuri. Nasema uongo Wakwere, watani zangu? Nataka niwaambie, siwezi nikawaangusha. Mjue mahali popote nilipo mimi, hili jimbo siwezi nikaliangua. Ninaliheshimu, lakini namheshimu mzee wangu, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Mmeshaona wapi mtu aliyewahi kuwa rais ametangulia hapa kwa kujishusha kuja kunipokea mimi? Ni heshima ya pekee. Mtu mwingine kwani lazima aje hapa? Lakini amekuja mzee wa watu, ameacha kule, tena amemwacha mke wake naye mweupe. Chalinze oye! Kwa hiyo nataka muelewe kwamba niko pamoja na ninyi. Changamoto zilizopo tutazishughulikia. Kuna changamoto nyingine hapa Msata, najua mnahitaji kituo cha mabasi, si ndio? Saa nyingine mabasi yanapitiliza, yanasimamaga pale, si ndio? Lakini mngependa muwe na kituo kikubwa. Mengine mtuachie, nitashirikiana na mbunge, nitashirikiana na diwani.